Inua mikono yako juu katika jina la Yesu. Sema, Mungu mwema, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo ni siku ya kwangu, ya kuponywa kwangu, ya kuokolewa kwangu. Mimi ni mtu muhimu mbele zako Bwana, na ndiyo maana umeniletea Injili, umeniletea wokovu, umeniletea habari njema, nami nimesikia leo. Nataka kutubu, nataka uniokoe. Wewe uniokoe, niokoe na mikono ya wabaya, mikono ya jehanamu, mikono ya kuzimu, lakini mikono ya wachawi, mikono ya majini, mikono ya uganga, mikono ya mabaya. E Bwana, uniokoe leo. Nataka uniokoe, nataka niwe salama, nataka niwe salama, nataka niwe salama. Bwana uniokoe, Bwana unikomboe, Bwana uniweke leo. Leo ni mimi Bwana, nataka uniponye, unitoe leo kwenye mikono ya kuzimu, unitoe leo kwenye madhabahu za mashetani, unitoe leo kwenye madhabahu za waganga na wachawi na wenye majini, majini yao yani achie, yani achie, yani achie. Kokote niliwekwa, katika milima, katika mabonde, katika mapango, katika maji, kokote kule nilikofichwa, leo Bwana uniokoe huko, unitoe huko. Nataka kuokoka, nataka kuokoka, nataka kuokoka. Moyo wangu unataka kuokoka, niokoe leo. Ile nguvu yako, nguvu yako yenye kushinda nguvu zote ije kwangu, ije kwangu, iniokoe, iniponye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, leo natubu, ninaokoka, nitashikamana na wewe, nitaishi pamoja na wewe, nitakutumikia, nitakusikiliza, nitaelekea katika maisha yangu yote kwako wewe, kwa jina la Yesu. Tangu leo naelekeza na kuyaendesha maisha yangu ndani ya Kristo Yesu Mwokozi wangu. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Amen. Sema sasa, magonjwa yaniachie. Wahudumu, tuanze kuweka mikono juu ya wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Nguvu ya Mungu inakuja kwako. Pepo atakaa kwako, magonjwa atakaa kwako, pepo yote, majini yote napeleka moto sasa. Fire, fire, moto kila upande. Nimekuja kwa kazi ile, nimekuja kwa kazi ile, kwa kazi ile. Haya, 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 wahudumu wako wapi? Wahudumu mnacheza wapi je? Eish, toka pepo, toka pepo. Wahudumu naomba changamka sawa sawa, na kila mmoja akae kwenye huduma. By the way, nafanya kile ambacho sasa nimekuja kwa ajili ya watu hawa. Wanafunguliwa, wanaponywa, haijalishi ni makao gani ulikalishwa, ni makao gani ulikalishwa. Magonjwa ya kuachie, mapepo ya kuachie, toka pepo, uko moto hapa, toka majini. Acheni hawa watu, enyi majini ya anga hili, enyi majini ya anga hili, majini ya hii nchi, toka pepo. Leo ni mwisho. Alo, hey, pale hamna. Faster, faster, faster. Kwa jina la Yesu. Toka majini. Toka. Sister usiondoke, sister, sister usiondoke. Sister usiondoke, tulia hapo, tulia hapo, usiondoke. Usiondoke. Hapa uwepo wa Mungu upo. Hata kama umeshaombewa umeguswa, tulia hapo. Nguvu ya Mungu inaendelea. Tulia hapo. Nguvu ya Mungu inaendelea juu yako. Usiondoke haraka katika jina la Yesu. Kila aliyekuonea, kila aliyekuonea, kila aliyekuonea, toka pepo. Kwa jina la Yesu. Msogezeni tu hapo, asante mbali sana, mkeni karibu hapo. Hapa shughulikia dakika moja tu. Hakuna pepo kaa hapa. Hakuna pepo.
Kukaa ni dakika moja unaondoka, unawacha hawa watu. Ninayo mamlaka yote mbinguni na duniani, ninayo mamlaka mbinguni na duniani, ninayo mamlaka, ninayo mamlaka. Hakuna pepo. Hudumieni pale chap chap, hudumu. Ninyi wengine acheni kamera zenu. Vipi pale, kuna nini tatizo hapo? Hudumieni watu, hudumieni watu, hudumieni watu. Kila mwana Jesus Mission wepo kazini, acha mzaha, fanya kazi ile ambayo imekuleta hapa, fanya kazi ile ambayo imekuleta hapa kwa jina la Yesu. Pepo unaachia, majini unaachia, majini ya mchawi yeyote aliyewahi kukuroga leo, kwa kuwa umemkimbilia Mungu hapa, unaokolewa, unatoka kwenye uchawi, unatoka kwenye ile pango la waganga, unatoka kwenye pango la wachawi, unatoka kwenye pango la waganga. Ninakuamuru kwa jina la Yesu. Naomba wahudumu wengine saidia wanaofunguliwa. Nani anahusika na wanaofunguliwa? Naomba wakae mahali fulani wapate ushauri wa kutosha. Hudumia wewe hapo unahusika mwenyewe, unayeangalia mtu mwingine. Wewe hapo hudumia watu wengine naomba ukifunguliwa, naomba mtu mmoja, hebu sikiza, anayefunguliwa elekeza pale. Anayefunguliwa hapa elekeza pale. Nataka kuomba zaidi na hawa watu baada ya hapa. Nataka hata mmoja asipotee, kwa kuwa nataka kuomba nao. Nina mambo maalum ya kufanya na hawa watu baadaye. Soka pande yule pale, katika jina la Yesu. Roho za giza zinawaachia, kila ugonjwa unaondoka, kila laana inaondoka, kila mikosi inaondoka kwa jina la Yesu. Natangaza ukombozi wako, natangaza uhuru wako, natangaza uponyaji wako. Majini yote ya kuachia mwanamke, haijalishi ni miaka mingapi umeonewa. Wahudumu, njoni tu, njoni tu, fanya huduma tu. Watumishi wa Bwana, wekeni mkono tu kwa wagonjwa. Wekeni tena, wekeni mkono tena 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 na tena tena na tena tena na tena tena na tena, katika jina la Yesu. Weka mikono yako tena na tena juu ya wagonjwa, wanapata afya zao kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Hautaenda nyumbani na yale mapepo, hautaenda nyumbani na yale majini, hautaenda nyumbani na ule uchawi, hautaenda nyumbani na hali ya kurogwa, kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mama yuko wapi? Where is mama? Oh my God, yuko kule. Thank you very much. Kwa jina la Bwana Mungu Mwenyezi, unakombolewa leo. Hakutakuwa na ugonjwa kwako tena katika jina la Yesu. Naomba peleka pale, peleka pale. Naomba endelee nafasi pale, nitakuja kuona nao. Waweke pale, nitakuona nao pale, nitaona nao pale baadaye. Katika jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, kila roho ya giza ikuachilie ulioko nyumbani, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninapeleka nguvu. Mama, mama huyo naomba niwekee hapo, njoo huku. Nisubiri pale, naomba kutuna, naomba wekea huduma mara moja au mara moja mara moja. Nisubiri hapo, tunakuja hapo, tunakuja hapo. Naomba sajilieni, niwekeni hapo, nakuja hapo. Hudumia wagonjwa hapo. Katika jina la Yesu. Ulioko nyumbani, labda uwezi, labda uwezi, ulioko nyumbani. Changamka, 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 changamka. Na mambo yanafanyika hapa. Labda uko nyumbani, labda una shida, elekeza mkono wako hapa, elekeza mkono wako hapa. Labda uko pale nyumbani kwako, elekeza mkono wako hapa, inua mkono wako, elekeza hapa. Utapokea uponyaji wako, utapokea muujiza wako haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavua lile gwanda ulovalishwa na wachawi, lile gauni ulovalishwa na wachawi likuachie leo. Ninalivua kwa jina la Yesu, nalichoma kwa moto kwa jina la Yesu, naliteketeza kwa moto kwa jina la Yesu. Kile ambacho Bwana amenituma, kile ambacho Bwana amenituma nikuletee mtu wa maeneo haya, ndio kile upokee leo, ndio vile ufunguliwe, ndio vile uponywe, ndio vile ubarikiwe.
Inakuwaje hapa? Ndio vile ubarikiwe, ndio vile uponywe. Nimekuja kwa ajili yako, mtu wa maeneo haya, usione aibu. Iko nguvu kubwa mahali hapa. Kadiri ambavyo watu wanafunguliwa hapa, ndivyo ambavyo na wewe unafunguliwa pale. Unayefuatilia, ndivyo ambavyo wewe unafunguliwa kwa jina la Yesu, ndivyo ambavyo na wewe unaponywa. Mwachie mwanamke huyu hapa, achia tumbo lake haraka, achia kizazi chake upesi, achia moyo wake, achia moyo wake. Wewe uvimbe uliyekaa ndani, ninakuamuru haraka, potea, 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 potea uvimbe. Mwachie mtoto wewe uliyemchukua kule kwenye uchawi wako, mawe uganga, wewe majini uganga. Ah, moto, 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 ninakuchoma kwa moto, ninakuchoma kwa moto, ninakuchoma kwa moto, ninakuchoma kwa moto. Achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa, usiwaone, usiwachezee, usiwapagae tena, katika jina la Yesu. Thank you. Thank you Lord. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Lord Jesus. Inua mkono wako juu. Yes. Inua mikono yako juu please. Inua mikono yako juu. Oh my God. Kila mmoja uko mbali nyumbani, inua mkono wako juu. Glory to Jesus. Inua mkono wako juu, tulia kimya kabisa. Kuna jambo jingine Mungu anafanya kwako. Oh my Lord. Inua mkono wako juu tu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninapeleka nguvu isiyo ya kawaida itakayokamata mwili mzima. Napeleka nguvu kama moto uchomao kwa kila aliyeinua mkono wake mbele zako Bwana. Katika jina la Yesu natangaza hukumu juu ya kila ugonjwa, juu ya kila uvimbe katika mwili, juu ya kila homa katika mwili. Napeleka moto, natangaza hukumu juu ya kila tatizo kwenye mwili wako. We msichana mahali pale, natangaza hukumu juu ya mapepo na majini yanayokutesa, yanayokujia usiku, kwa jina la Yesu. Natangaza hukumu juu ya kila uchawi uliopelekwa kwako, uchawi wowote uliopelekwa kwako, natangaza hukumu juu ya huo uchawi, ukuachie yale majini, yale mapepo, ule uganga uliouruka njiani, ule uganga uliolishwa katika ndoto. Leo napeleka hukumu juu ya uganga huo, napeleka hukumu juu ya uchawi huo. Yesu ni Bwana, Yesu ni mtenda miujiza. Mama, tumbo la huyo mdada hapa, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, ule uchawi uliokula leo ukuachie, ule uchawi uliowekwa katika mishipa, katika mifupo, katika tumbo la mwanamke, katika tumbo la mwanamume, ewe roho ya giza uliowekwa, kwa jina la Yesu leo ninakuamuru toka haraka. Enda pande hii, pita wote matumbo yao hao. Katika jina la Yesu, kila ubaya uliolishwa yeyuka, uvimbe katika tumbo yeyuka kwa jina la Yesu. Uvimbe katika tumbo, tumbo la mwanamke yeyuka. Pepo uliyevimba katika tumbo la mwanamke pale yeyuka, toka haraka kwa jina la Yesu. Unamwachia huyo mtu haraka kwa jina la Yesu. Ninawasha moto usiozimika juu yako kwa jina la Yesu. Roho mbaya iliyokupata ikuachilie leo katika jina la Yesu. Natamka baraka juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka baraka juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tangu sasa pokea uzima, pokea Uponyaji, pokea uhai wako, wokovu ni sehemu yako tangu leo katika jina la Yesu. Baraka za Bwana zikae na wewe katika jina la Yesu. Amen. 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 Bwana wabariki sana sana sana. Naomba hapa sasa, naomba nafasi fulani hivi nionane nao mara moja. Naomba kuonana nao mara moja hapo wote hao, niseme nao machache, nitamke baraka juu yao, niombe neema ya Bwana juu yao kabisa kabisa, jambo maalum kwa ajili yao. Nimekuja kwa jambo hilo. Naomba niandalie wahudumu, mnaelewa vizuri, na watu wa maelekezo, mnaelewa vizuri? Wahudumu, mnaelewa maelekezo yangu vizuri? Fanyeni hivyo. Nataka kuonana nao hapo dakika chache. Sasa naomba kuna kwaje huku tafadhali? Naomba mambo ile ikiendelea hapa, muziki na uimbaji ukiendelea hapa tafadhali. Nitakuwa nikiongea na hawa watu wa Mungu hapo kwa umakini sana, kwa kuwa ni watu muhimu sana ambao Bwana amenituma kwao. Nao wamesikia ujumbe ambao nimeuleta kwa ajili yao. Na Bwana wabariki na Bwana wainue. Mungu akubariki sana ambao umekuwa unafuatilia kwa njia ya Jesus Mission TV. Bwana akubariki sana. Yale ambayo yamefanyika hapa na kwako pia yamefanyika. Usiogope, usihofu. Neema ya Mungu ni kubwa siku ya leo. Leo ni siku ya kwanza ya mkutano wetu. Tunaendelea na kesho mpaka tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2025. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kwako, tutakufikia pale kila siku, kila siku tutakufikia hapo. Lakini hakikisha kwamba watu wa mji huu mnahudhuria kile ambacho nimekileta kwenu. Nimeleta ushindi mkubwa dhidi ya adui zenu, dhidi ya wachawi wale pale, dhidi ya mapepo yale pale, dhidi ya uganga ule, dhidi ya yale majini. Nimekuleteni nguvu ya ajabu yenye kuwafunga na kuwaponya. Msikose, fikeni kwa bidii, mfunguliwe mponyo. Uponyaji wako ni bure. Mwamini Yesu, unapokea uzima wako. Bwana akubariki sana. Hadi wakati mwingine, shalom.